إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. ويقول الله سبحانه وتعالى: فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. ويقول الله سبحانه وتعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya nyingi katika kitabu chake kitukufu atukumbusha kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo kabisa atukumbusha kuwa neema zote tulizo nazo chanzo chake ni kuwa zatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema zote mlizo nazo, hakuna neema yoyote alionayo mwanadamu isipokuwa neema hiyo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni hivyo, basi astahiqi Allah subhanahu wa ta'ala kushukuriwa ndani ya moyo na katika ndimi zetu na katika vitendo tunavyovifanya. Ni wajibu juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi alizotupa. Allah subhanahu wa ta'ala tukumbusha tena na kutuambia: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukizihesabu na kutaka kuzidhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kudhibiti idadi ya neema Allah subhanahu wa ta'ala alizokupa. Hata ukiwa una mitihani kiasi gani, hata ukionjwa na kila aina ya mitihani, wallahi lau kama utatizama kwa jicho la makini utakuta kuwa Muislamu hata katika mitihani iliyokupata ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwa mitihani kama haya yanayokupata huenda ikawa ni sababu ya wewe kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa ni mkosefu, au kunyanyuliwa daraja na Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake ikiwa ni mwema. Ibadallah, kuzitaja neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira.
Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, zikumbukeni na mzitaje neema za Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu. Kwa kufaulu kwako Muislamu kunahitajika pia kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala ili upate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni sababu ya wewe kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Ibadallah, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam walikuwa wakiwakumbusha jamaa zao neema mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Sababu ni kuwa siku zote mwanadamu ni mwenye kumshukuru akiwa mwema yule aliyemfanyia wema. Kwa ukikumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala zitakuelekeza wewe katika kujikaribisha na yule aliyekuneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha kisa cha Musa alayhi salatu wassalam kabla ya kuwapa maamrisho mwanzo waambia watu wake udhkuru ni'matallahi alaykum, awakumbusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao. Idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kati yenu nyinyi mitume wengi na akawafanya kuwa wafalme. Wa ataakum ma lam yuti ahadan min alalamin, na akawapa kile ambacho hajawahi kumpa yoyote katika walimwengu. Ibadallah, kukumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu kubwa ya kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atukumbusha neema ambazo wengi wetu tuishi nazo kila siku, lakini tusijali tukaona kuwa ni jambo la kawaida mtu kuwa nalo. Mambo ambayo kila siku baadhi yetu waishi nayo, wakasahau kuna wengi katika watu wameyakosa mambo hayo katika ulimwengu leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atukumbusha na kusema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Akatukumbusha neema ya kwanza, neema ya amani. Ibadallah, wakati huu sisi tuswali salatu aljumua tukiwa na amani. Kuna nchi nyingi za Kiislamu waitamani ile amani leo kama wataiona, lakini waishi katika hali nzito ya vita. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alisikia habari zake. Wayakfika min ash-sharri, ya kutosheleza wewe katika shari samauhu, ukisikia yatosheleza kuisikia ile shari, usitamani kuiona. Ukaamka asubuhi kuna amani pale unapoishi, ni neema kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Usione kuwa ni jambo la kawaida tu lazima uwe nalo, la wallah, ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Muafa fi jasadihi, asubuhi kapambauka ukiwa mwili wako uko salama, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa afya.
Wallahi ni neema. Wako wengi katika watu leo watamani lau kama watarudishiwa afya zao, lakini wako katika hali ya mtihani na ni ndugu zetu. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yufarrija anhum. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha na afya katika miili yetu. Sio jambo ambalo wastahiki mwanadamu, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Ni wajibu juu yetu kuishukuru neema kama hii. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja neema nyingine, wa indahu qutu yawmihi, na ana chakula cha kumtosheleza siku kama ile. Fakaannama hizat lahu ad-dunya, rawahu at-Tirmidhi wa Ibn Majah. Akawa na neema ya tatu, ana riziki ya kumtosheleza siku ile. Basi huyu mwenye neema hizi tatu, amani, ana afya, ana riziki yake ya siku ile peke yake inayomtosheleza, fakaannama hizat lahu ad-dunya, huyu ni kama aliyekusanyiwa dunia yote akapewa yeye. Ni wangapi kati yetu sisi leo, wallahi, wamuuliza mtu hali yake alalamika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hizi neema nazo, lakini haoni neema za Allah juu yake, bali kila anachokitizama ni mapungufu. Na kwa kweli hata hayo mapungufu pia ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ni wachache wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur. Ibadallah, katika neema kubwa kabisa ambayo Muislamu atakikana amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya kumjalia yeye kuwa katika Uislamu, ni'matul hidayah. Wako wengi katika watu leo wamevama katika shirki na kufuru, wal iyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala akakuchagua akakufadhilisha na neema ya Uislamu. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha na kusema yahdi Allahu linurihi man yasha. Kwa hivyo yote anayeongoka ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa uwerevu wake. Fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maneno haya Allah ameyasema baada ya kutaja neema ya hidayah aliyowapa Waislamu. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma. Hii ni neema kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya Uislamu. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allah yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa hii dunia yule anayempenda na asiyempenda. Ni wangapi katika kufar Allah amewafungulia katika dunia, na ni wangapi katika Waislamu wenye kumcha Allah waishi katika dhiki kwenye hii dunia. Haya yote ni mipangilio ya Allah, sio dalili kuwa mtu akifunguliwa katika dunia apendwa wala achukiwa. Ni amali zako unazozifanya. Kwa hivyo dunia hii si kipimo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala yu'ti ad-dina illa man ahab au illa liman ahab. Na Allah subhanahu wa ta'ala hampi dini yake, hampi uongofu mja yote isipokuwa yule anayempenda. Faman a'tahu Allahu ad-din faqad ahabbahu. Rawahu al-Imam Ahmad wa Sahahahu al-Allamah al-Albani. Yoyote ambaye Allah atampa hii dini, basi ajue Allah amemchagua na amempenda. Kwa hivyo amshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya kuwa yeye amejaliwa kuwa Muislamu. Ibadallah, neema za Allah ni nyingi sana juu yetu. Lau kama tutakaa tujaribu kudhibiti, wallahi huwezi kudhibiti neema za Allah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia wewe ni mja mwenye kushukuru, ukakumbuka neema zake, ukasema alhamdulillah kwa neema za Allah, kule kukumbuka kwako na kusema alhamdulillah pia ni neema kutoka kwa Allah. Yeye ndiye aliyekukumbusha ukamhimidi Allah. Kwa hivyo bado yahitaji shukrani. Ukakumbuka hilo ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo pia ni neema ya Allah. Amekupa wewe kukumbuka, bado yahitaji shukrani. Hatuwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala vile anavyostahili kushukuriwa. Kwa watu waache kulalamika. Jambo dogo, mwanadamu akipata mtihani asahau neema zote Allah subhanahu wa ta'ala alizompa. Daima utamkuta mmoja wao alalamika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuna wengine tuogopa kuwauliza hali zao. Lau kama utamuuliza hali yake itakuwa ni malalamishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ya ayuha an-nasu dhkuru ni'matallahi alaykum hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard la ilaha illa hu fa anna tufakun. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.